Tuombe. Tunakutukuza Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunalisifu na kulihimidi jina lako. Tunasogea mbele yako ili utufundishe katika jina la Yesu, amen. Leo nataka tujifunze kitu kinachoathiri maisha ya Mkristo duniani. Wakristo duniani wanasumbuliwa na swali ambalo Pilato alimuuliza Yesu katika kitabu cha Yohana Injili sura ya 18 fungu la 38. Pilato akamwambia Yesu, kweli ni nini? Kweli katika muktadha wa historia ya uumbaji, kweli ni Mungu. Katika historia ya uumbaji wa mwanadamu, kweli ni Mungu. Kwa hiyo Pilato alipomuuliza Yesu kweli ni nini, ukweli ulikuwa mbele yake kwamba Yesu alikuwa ndiye kweli. Duniani leo kuna shida ya ukweli. Ziko kweli za aina tatu duniani. Ukweli wa kwanza ni ule unaofaa kupima kisayansi, na huo tutaujadili hapo mbeleni kuangalia kama unasaidiaje Wakristo ku reflect ule ukweli mkubwa, yaani Mungu. Ukweli mwingine ni ukweli wa mtu binafsi. Anaweza kuchagua kusema huo ni ukweli wangu. Hii tunaita postmodernism. Na ukweli mwingine ni ukweli wa kisiasa, manake ni ukweli wa disinformation. Siasa ina ukweli wa kipropaganda, disinformation. Kwa hiyo tunauliza swali kama Pilato anamuuliza Yesu aliye kweli, hivi kweli ni nini? Kweli katika muktadha huu, kweli ni mtu, Mungu aliye mtu katika Kristo Yesu. Kwa Mkristo anapomsadiki Yesu, amesadiki kwenye ukweli. Kwa hiyo anapokwenda kwenye cheo chake cha kikazi, ama amejiajiri au ameajiriwa, anategemewa kuwa mkweli kwa sababu ana ascribe, kwa sababu ile moral orientation, tafakuri ya wema na ubaya kwenye kichwa chake inasadiki juu ya ukweli, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo Mkristo hawezi kuwa muongo kwa sababu anasadiki kwenye kweli, na kweli ni mtu aliye Mungu, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiwa unatenda kazi, kwa mfano uko serikalini, alafu kuna ukweli wa kisiasa ambao ni disinformation, Mkristo anatakiwa Asijishirikishe na kazi ya kudisinform watu, maana atakuwa anampinga Kristo. Wakristo wa Kiprotestanti wanaelewa sana juu ya mpinga Kristo, labda kuliko kumwelewa Kristo mwenyewe. Asilimia kubwa ya madhehebu ya Kiprotestanti wanahubiri juu ya mpinga Kristo sana, kana kwamba mpinga Kristo ni mtu. Wenyewe wanaweka mpinga Kristo kuwa ni eschatological figure, vitu vitakavyotokea huko mbeleni. Wanasahau kwamba kwenye ujumbe wa malaika watatu wa kitabu cha Ufunuo, malaika aliye na ujumbe wa kwanza ndiye muhimu kuliko ujumbe wa malaika wa pili na watatu. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza unataka uhubiri Injili, yaani umhubiri Yesu. Usihubiri juu ya wapinzani wake Yesu. Usihubiri juu ya kazi za shetani. Unataka uhubiri juu ya kazi za Mungu. Kwa hiyo Wakristo wengi ni wapinga Kristo bila wao kujua kwamba wao wenyewe ni wanampinga Kristo wakiwa ndani ya kanisa. Kama Mkristo akiwa sehemu ya disinformation za serikali, anashiriki upande wa shetani kuzalisha vitu ambavyo havitokani na kweli, yaani kweli kama ilivyokuwa kwa Yesu Kristo. Labda niseme kidogo sababu ya Yesu kuulizwa na Pilato kweli ni nini, ni kwa sababu Yesu alisema yeye ni mfalme na ufalme wake haukuwa wa hapa duniani. Hapo nyuma tulijadili juu ya ufalme ambako mwana wa mtu alienda kwa mzee wa siku akapewa ufalme. Kwa hiyo kama Mathayo akiandika anamchukua Yesu, anamfanya kuwa ndiye yule mwana wa mtu alienda kwa mzee wa siku akapewa ufalme, basi Yesu alimjibu Pilato ipasavyo kwamba yeye ni mfalme na ufalme wake sio wa hapa. Kimsingi Yesu alisema ufalme wangu ni wa mbinguni. Lakini wafuasi wake Yesu, kwa sababu ya kusadiki juu ya uungu wa Yesu katika Utatu Mtakatifu, hawawezi kushiriki kwenye disinformation kwa sababu watakuwa wanashindwa kupima ukweli ambao ni objective, ambao unafaa kupima. Kwa hiyo tunakwenda kwenye hatua nyingine ya ukweli wa kivipimo. Kwa mfano, kama wewe ungekuwa unafuatilia taarifa za habari, uone Israeli wanavyo waua wa Palestina, wewe utasema, ukisema hivyo unakuwa antisemites. Lakini unaona wazi kwamba hata kwenye sheria za kimataifa ile ni genocide, watu wanauawa kikatili, yaani ni mauaji kama ya kimbari, uhakikisha kwamba Palestina hawapo duniani. Na Netanyahu alisema wazi kabisa kwamba wafanyeni kama Waamaleki walivyofanywa wakati wa Musa, kwamba usibakize. Na kwa sababu anasoma Biblia bila kuisoma ndani ya muktadha wake. Mungu wa wakati wa Amaleki alikuwa sawa na miungu mingine hapo nyuma, alikuwa ni domesticated god, alikuwa provincial god, alikuwa anakwenda mbele kuwa a national god, aende mbele awe a universal god. Kwa hiyo alijikita kwenye muktadha wa jamii ya miungu ya wakati ule, wakati alitengeneza taifa la Israeli. Kwa nje ya muktadha wa Palestina wameonewa. Mkristo angekuwa kwenye jeshi la Israeli alitakiwa akatae kupigana, akatae kuwarushia Wapalestina mabomu, aseme hii sio sahihi, ili auawe na jeshi lake kwamba yeye ni traitor. Lakini yeye Atakuwa sehemu ya mbegu nzuri zilizopandwa kwa ajili ya kutetea ukweli. Duniani sasa ukweli ni nadra, kwa sababu Wakristo wamekaa kimya, wamekuwa sehemu ya watu waongo wanaosambaza uongo duniani, wamekuwa wapinga Kristo. Kwa hiyo Yesu akiwa ni kweli, Mkristo akishiriki kwenye disinformation za serikali, kama ambavyo serikali ya Marekani imekuwa ndio kinara wa disinformation duniani, na watu wanaamini kabisa kwamba inasema kweli. Vitu vya ukiingiza kwenye vipimo vya objectivity, kwa sababu tunasema in scientific study, katika somo la kisayansi, kitu kama atom huwezi kukiumba kwa sababu kipo hapo tu. Kazi yako ni kukitambua, na ukipima atom utapata ubora wake kama ilivyo. Tuseme atom tuite cell, iwe na system zake zote kutoka kwenye mitochondria na jinsi itakavyofanya kazi kujizalishia chakula, iwe na imprint ya DNA yake na RNA yake, iwe na system yake ya kujitosheleza. Huo ni ukweli tunaita objective truth. Unafaa kupima. Sasa ukweli pia wa kisiasa unafaa kupima, watu wakisema ukweli. Kwa Wakristo wakichagua kuwa waongo, wakiwa exposed kwenye ukweli, wanakuwa sio Wakristo. Na hivi ndivyo ambavyo imekuwa karibia Ukristo hauonekani duniani, kwa sababu Wakristo wamekuwa wakishiriki ajenda za serikali za uongo miaka yote. Kwa hiyo tunakuwa wananchi wanataabika kila kona ya dunia, kwa sababu Wakristo wamekunja mikono na kuwa sehemu ya watu waongo, huku wakimsadiki Yesu aliye kweli. Nataka niwashauri leo Wakristo ya kwamba huyu Yesu aliyesimama mbele ya Pilato akaulizwa ukweli ni nini, alisema yeye ndiye kweli. Kwa hiyo ukweli wa ukweli ni mtu aliye Mungu, lakini ukweli wa vipimo ni ule ambao unafaa kupima, ni objective truth, sio personal truth. Personal truth ni rejection ya reality. Postmodernist ni rejection ya reality. Kwa hiyo unapokuja kwenye political truth, ndio unazidi kuharibu, maana unakuwa ni ukweli kwa faida ya watu wachache. Tulisema asilimia 95 ya raia wote wa duniani ni maskini sana. Hao wamo Wakristo pia ambao ni asilimia zaidi ya 30, lakini wanakaa kueneza sera za uongo za watu 1%. Ni ombi langu kwamba Mungu awatie Wakristo roho yake. Wale wanaosadiki kwa Wakristo wamsadiki Yesu moyoni, matendo hayo yakaonekane kwenye kutetea kweli kama sehemu ya kuutumikia ufalme wa mbinguni tunapokuwa hapa duniani. Tuombe. Ninakutukuza mfalme wa falme, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, maanake katika wewe tunawathamini wanadamu wenzetu, maana bila wewe hatujui baina ya wema na ubaya. Kwa hiyo tunakutukuza kwa mafunuo ya Yesu Kristo ambayo ametufundisha Mungu ni wa kweli katika Kristo. Tusaidie tuishi huo ukweli tunaosadiki katika jina la Yesu, amen.